Yes bwana, vipi mtazamaji wa Jimbo Online TV? Ikiwa bado tuko kwenye mission za kuendelea kumsurprise ndugu yetu Juma Shibe, tupo na waandalizi ambao wameandaa keki hii na mmoja wao ni ndugu yetu hapa ambaye ni Alpha Njulo. Kwa hiyo tuna maswali ya kumuuliza. Vipi brother?
Safi mwanangu, niambie.
Kwa nini umeandaa kitu kama hiki kwa kakako Juma Shibe?
Unajua kuna vitu vingine vinafanyika kwa ukubwa na maandalizi kama pesa kubwa vile, lakini vitu kama hivi havihitaji pesa, ni moyo tu, na hata kama budget basi budget yake ni ndogo sana. Alafu kitu kama hicho unapomfanyia mtu naye mjali na mnaheshimiana, unazidisha upendo na urafiki zaidi.
Je, maandalizi haya Juma Shibe alikuwa anayajua ama imekuwa ni surprise tu kwake?
Kwanza tuko wote tangu juzi, lakini hakuna chenye alikuwa yajua. Kwa hiyo ilikuwa yeye alikuwa yajua tu tutaja kula biriani twende nyumbani hivyo.
Hongera sana bro. Labda swali langu tu ambalo nataka unijibu ni kitu gani kizuri ambacho umekisoma kutoka kwa kaka yetu Juma Shibe muda wote ambao umekuwa naye? Ni karakta gani nzuri ambayo wewe ukimuona nayo unasikia wivu, unatamani karakta hiyo uwe nayo wewe?
Naomba niwe mkweli, wallahi, hekma na uvumilivu. Mwenzangu ana hekma kuniliko. Hakuna kitu je atafanyiwa awe ni mwepesi wa kuudhika, ataitumia hekima yake. Yaani muda kila unapozidi kwenda, mimi naiga hekima yake. Yeah.
Nadhani Juma Shibe umesikia kwamba bro anakukubali kwa hekima zako. Na labda ni ujumbe gani ambao unampatia Juma Shibe siku yake adhimu kama hii? Ujumbe ambao unajua utamjenga katika maisha yake na kumpa nguvu zaidi ya kufanya kile anachokifanya.
Kwanza kilicho nyuma pazia bro huwezi kijua. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anaijua siku hii kuna ujumbe gani tumepokea ama kuna yapi yaliyojiri. Lakini kwa kweli ingekuwa ni wewe, nina uhakika bro usingeweza kukifanya kitu kama hichi endapo hauna usubra na uvumilivu. Lakini mimi nitakachomuhisia tu ndugu yangu kwa siku yake ya leo, uvumilivu, subra, yani ndio ninayoongelea hapa, na kuto give up. Yani tupambane tu.
Naam, ujumbe umepewa kaka Juma Shibe kwamba uzidi kuwa na subra na uwe mvumilivu. Labda katika maandalizi hayo umehusika wewe na kina nani tena ambao labda tunaweza tukawasogeza karibu?
Labda nijiongee. Mimi pia ni mwanajimbo.
Okay.
Na maandalizi haya yamefanywa na mimi binafsi Alfani na Jimbo TV. Nafikiri hata umeona keki yenyewe pia ni Jimbo. So hakikuwa kitu kidogo, lakini hakikuwa pia kitu kikubwa vile. Lakini kwa mwenzetu ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu wapo watu mashuhuri zaidi pengine hata kumliko wewe wanatamani tu japo kufanywa kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi pia nitatoa shukrani za dhati kwa ushirikiano wenu nyinyi kama wanajimbo kwa kuitikia mwito huu na kuweza kulifanikisha hili. Yep.
Sasa ikiwa tuko katika maeneo ya House of Biryani ambayo inapatikana Ukunda opposite Msikiti Nuru, ndio eneo pekee ambalo unapata biriani inayopikwa kwa ustadi zaidi. Naam, naomba
Tamu. Nimeenjoy sana sana sana. Biriani tamu yani.
sasa tupate mmoja wa Jimbo Online TV tupate kupiga naye story. Sogea kidogo dada. Wanakufahamu kama nani?
Wananiita Bibi Ntebe kutoka kaunti 002.
Naam, huyu ni Bibi Ntebe kutoka County 002. Wewe ukiwa mwana Jimbo familia, kwa nini mmeandaa kitu kama hiki?
Si tumeandaa sherehe kama hino ya kumsurprise kaka yetu, manake yuamaanisha mengi sana katika kaunti yetu. Na ni kijana mwenzetu ambaye yatuonesha mwongozo mwingine ambao sisi wengine pia tunatamani kuwa kama yeye. Sasa tukasema hacha tumfanyie hivi, sababu gani ametusaidia vitu vingi sana. Sasa tumemfanyia ni kidogo, lakini kwa upande mwingine pia tunasema ni kikubwa. Na tunampenda sana, tumefanya upendo kama huu, kama kaka yetu.
Naam, nikirudisha swali ambalo nimemuuliza kaka yetu Alfan, ni kitu gani ambacho unakiona kwa Juma Shibe ni kizuri na unatamani hiyo karakta ambayo yuko nayo yeye ungekuwa nayo wewe? Ni karakta gani nzuri ya Juma Shibe ambayo wewe unaipenda sana?
Kama vile vile ambavyo kakangu Alfan ameongelea, subra na hekma. Juma Shibe ni kijana mdogo sana lakini ana hekma nzuri sana. Alafu subra. Wajua ukitaka kufanyikiwa mahali lazima uwe na subra ya kutosha. Lakini alhamdulillah kaka yetu ana subra nyingi sana.
Naam, tukiwa katika ile swali letu la mwisho ni kwamba kwa nini mkaamua kumsurprise Juma Shibe katika mgahawa huu wa House of Biryani?
Katika umgo House of tumepanga kuifanya katika House of Biryani kwa sababu House of Biryani katika Kwale County nzima na ukiangalia Ukunda nzima, Diani nzima, hakuna place ambayo unaweza kupata biriani tamu ambayo imepika Kiswahili kisawasawa kama House of Biryani.
Sasa tukaona heri tuje tumlete hapa tumlishe lunch ya surprise ya biriani, aonje uhalisia wa House of Biryani, atofautishe na kwengine. Lakini nina imani ameipenda sana biriani House of Biryani, na sasa tukabidi tumalize na dessert ya keki, ndo akaona heri afurahie chakula cha House of Biryani.
Naam, asante sana, karibu. Tukimalizia na kaka yetu Juma Shibe, tukiwa katika harakati za mwisho mwisho, labda una lipi la kusema baada ya kukata keki? Keki ilikuwaje? Uko hapa House of Biryani, umekula biriani, biriani ikoje? Na labda ndugu zako ambao wamekufanyia surprise umejumuika nao kivipi?
Kwanza niseme nikianza na lunch kwa sababu nimekula biriani moja tamu sana, unajua. Na sikuwa ijua kama Ukunda kuna sehemu ambapo unaweza kaa ukatulia ukapata lunch yako vizuri, ukafurahika, ukaburudika na ukahisi poa. Kwa hiyo kwanza niseme thanks a lot kwa biriani ambayo nimeila, ilikuwa tamu. Alafu pili niseme kwa wote ambao wameungana kunifanya surprise hii, akiwemo ndugu yangu kakaangu Alfan Julo na Jimbo TV na wale wafuasi wote wa Jimbo TV, mimi nasema asanteni sana kwa sababu mmenionyesha upendo wa hali ya juu, mmenionyesha upendo ambao binafsi najua nikikaa peke yangu nitakuwa na tafakari na nahisi kabisa kwamba kuna upendo nimependwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba unajua unapopendwa na wewe pendeka. Mimi niseme tu nimeshukuru sana siku ya leo, na nawaahidi tu watu kwamba Juma Shibe nitabaki yule yule Juma Shibe tu. Wala hakuna kitu ambacho chaweza nibadilisha, hakuna kitu ambacho chaweza nibadilisha, kwa sababu unapoishi na watu vizuri ndio unakuwa mfano mzuri na ndio unafanya mambo mengi mazuri. Kwa hiyo nimeshukuru sana mwanangu, nimeshukuru sana.
Naam, labda tukimalizia malizia, tukitoka kwenye masuala ya birthday tuingie kwenye mambo mengine kwa ujumla. Alfan amesema kwamba wewe ni mtu ambaye anaona wivu sana na uvumilivu wako na subra zako, anatamani awe na level hiyo ya uvumilivu ambao uko nayo. Labda ni siri gani ambayo inakufanya unakuwa mjasiri na uvumilivu kiasi hicho?
Mimi nimetoka mbali sana mwanangu. Na unajua siku zote natafakari, naangalia kule nikotoka. Mimi nilitoka sehemu ambayo ilikuwa sijulikani. Nilitoka sehemu ya chini sana. Kwa hiyo kwa chochote kile ambacho nakipata, kwanza najua ni kudra zake Mwenyezi Mungu, wala si sifa yangu. Hiyo ndo kitu kimoja ambacho wa daily nakifikiria na chanifanya nisiringe wala nisihisi kwamba mimi ni bora zaidi ya wengine. Na mtu yoyote yule ambaye yuko na kaliba yoyote ile, akiwa anatafakari hivyo kwamba kwa chochote anachokipata ni kudura za Mwenyezi Mungu, basi haina haja uringe. Na mimi nitakuwa hivyo hivyo tu kwa sababu naamini nimetoka mbali sana. Yeah.
We are proud of you kama Kwale County na tuna respect sana kazi yako. Lakini ni muda sana hatuja kuona kwenye kazi yoyote baada ya Aziza kuisha. Labda kuna project ambazo umefanya ziko njiani ama vipi?
Unajua siku zote aja njoo. Siku zote unajua unapoona sura geni inamaanisha kwamba njoo kidogo. Sura geni, nadhani huyu ni msichana ambaye kwa wengi itakuwa ni sura geni kwao, si ndio? Hata wewe sio? Kwa hiyo unapoona sura geni wewe jua tu mambo mazuri yanakuja. Poa, sio?
Sawa sawa. Na labda kumalizia malizia, una ujumbe gani kwa jamii ya Kwale? Kwa sababu tunakuangalia wewe kama role model wetu ambaye una inspire vijana wengi. Kwa hiyo vijana wa Kwale una ujumbe gani kwao kwa siku yako muhimu ya kuzaliwa? Uwapatie tu ujumbe ambao utanufaika, utawapatia manufaa wa vijana.
Mimi labda kwanza niseme hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi. Na mtu yote ambaye ana talanta ajue tu kwamba talanta yake inaweza kuwa sababu ya yeye kupata riziki. Hiyo ndio kitu ya kwanza naweza sema. Kitu ya pili niseme kwamba mimi kwa Mungu pale ameniajalia kufika, najua Kwale County kuna vipaji vingi sana. Na najizatiti sana na nafanya bidii sana ili mimi niwe sababu ya wengine kupata ajira kupitia tu talanta. Kwa hiyo wameniona kama naigiza, lakini najitahidi sana ili niwapatie platform ama nafasi ya wao kuigiza kuonekana. Kwa hiyo niwaambie tu wale ambao wanajaribu katika sanaa kwamba wasi give up kabisa, kwa sababu changamoto zinakuja sio kwa sababu to give up, bali tutie bidii zaidi.
Na unapoona dhiki zinakuja, basi furahikia dhiki, kwa sababu dhiki ndio mwanzo wa mafanikio siku zote. Yeah.
Naam, asante sana Juma Shibe, tunakutakia kheri kabisa. Yeah. Natumai umeburudika mtazamaji wa Jimbo Online TV. Tuko hapa House of Biryani, sehemu ambayo inapatikana burudani ya ajabu kabisa. Au usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umekuwa nami Bujra Mohamed nikishikilia nafasi ya brother yangu Ramadhan Gatana ambaye ameshikika shikika na mambo kidogo zaidi. Tuko pamoja sana. Nyuma ya kamera ni Mwazivere. Asante sana brother. Jimbo TV. Stay updated.